Siku ya 44 walipokuwa wakila. Karibuni wasikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tuizungumzie Sanda ya Torino, shuka la mazishi linalochukuliwa na milioni ya watu ulimwenguni kama ndiyo sanda iliyotumika kwa ajili ya maziko ya Yesu Kristo. Papa Yohane Paulo wa Pili Mtakatifu amesema haya yafuatayo juu yake. Sanda inatuonyesha Yesu katika saa yake ya udhaifu sana, na inatukumbusha kwamba wokovu wa ulimwengu mzima umetokana na kifo hicho. Mwisho wa nukuu. Jina langu ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha, mkurugenzi na mwanzilishi wa Kwa Uso Shule ya Sekondari, kwa heshima ya Uso Mtakatifu wa Bwana wetu. Jana tuliona kwamba sanda haipingani na imani, bali inaweza hata kusaidia kuimarisha. Leo siku ya Alhamisi Kuu tutaiweka mada yetu hivi: walipokuwa wakila. Ni mazungumzo ya 44 katika mfululizo wa mazungumzo ya 47 juu ya sanda takatifu ya Torino tutakayeendelea kuwa nayo mpaka siku ya Pasaka. Walipokuwa wakila siku ya Alhamisi Kuu, Yesu aliwaambia wafuasi wake, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Rejea Injili ya Marko sura ya 14 mstari wa 22 hadi mstari wa 24. Katika kifungu hicho cha maandiko Yesu anazungumzia damu. Damu yake ndiyo anayozungumzia. Katika sanda, kwa macho yetu sisi wenyewe tunaona damu. Hii ni damu ya mtu aliyepitia mambo yale yale aliyopitia Yesu wa Injili. Ni damu ya mtu aliyetoka jasho la damu, akapigwa mijeredi mikali na mingi hivyo mpaka mwili wake ukachanika chanika, akapigwa makofi, akabeba msalaba mzito mabegani, na kwa ajili yake ikasokotwa kofia ya miiba mfano wa helmeti wanazotumia wapanda pikipiki siku hizi, na kugongwagongwa kichwani mwake ili iweze kumkaa vizuri. Akabeba msalaba mzito mabegani mwake, akasulubiwa msalabani kwa kutobolewa mikono na miguu kwa misumari, na akabaki ametundikwa pale kwa muda wa masaa, akidhihakiwa na wapita njia, lakini na kusikitikiwa na wengi waliokuwa hawana uwezo wa kubadilisha kitu kumpunguzia mateso. Hatimaye mtu huyu alikata roho akinamisha kichwa chake. Na wakati mwili wake bado uko msalabani, mtu mmoja alimchoma ubavu kwa mkuki uliosafiri kifuani kutoka kulia ukipitia kati ya ubavu wa tano na ubavu wa sita mpaka ukautoboa moyo wake, na mara ikatoka damu na maji. Mtu tunayemwona kwenye sanda hakuachwa msalabani kiasi cha kuwaruhusu tai wa urarue mwili wake, bali aliteremshwa msalabani na kufanyiwa mazishi ya haraka lakini ya heshima, likitumika shuka refu la kitani, tena kitani safi na la bei nzuri, kama nguo hii tunayoita sanda ya Torino. Baada ya hapo, changamoto tunaweza tukawatupia wanahistoria ili watupatie jibu. Je, kama sanda ya Torino sio sanda ya Yesu mwenyewe, ile ya Yesu ilipotelea wapi? Na kama bado ipo, iko wapi? Tena, je, hii sanda tulionayo Torino inayohifadhiwa kuliko hazina za dhahabu chini ya ulinzi mkali, hata baada ya sayansi kushinda kutupatia neno la mwisho juu yake, ni ya nani? Lakini tukirudi upande wetu, wakati mwanahistoria au wanahistoria waliogi wanajaribu kujibu changamoto tulizowapatia, je, tunaweza kuiona sanda kama kioo cha kumbukumbu nzuri ya mateso ya Bwana wetu yenye mwaliko wowote kwetu? Papa Yohani Paulo wa Pili Aliwaambia waujaji akisema, na nukuu, huku nikitambua uwepo wa Kristo katikati yetu katika maumbo ya Ekaristi, sakramenti ambayo ndiyo kiini cha shughuli zote za kanisa, nilitulia mbele ya sanda, shuka la thamani linaloweza kutusaidia kufahamu vizuri zaidi fumbo la upendo wa mwana wa Mungu kwetu sisi. Ndugu msikilizaji, Radio Mbiu, sauti ya faraja, huo ni mwaliko wa Papa Yohane Paulo wa Pili aliyoupata baada ya kuiangalia na kuitafakari sanda. Je, kwetu sisi sanda inaweza ikawa na chochote cha kutuambia? Basi kwa leo tufungie hapo. Asante sana msikilizaji wa Radio Mbiu sauti ya faraja kwa kunisikiliza. Kesho ni siku ya Ijumaa Kuu. Tutamwangalia huyu aliyeteswa akafa na akazikwa katika sanda, tena sanda nzuri ya kitani. Kisha tumwimbie shairi kwa maneno ya Nabii Isaya. Basi ndugu msikilizaji, tuendelee kusikiliza na kutafakari juu ya sanda takatifu chini ya Radio Mbiu sauti ya faraja.